Bali ninashukuru.
Oh, thank you, Lord.
Niseme
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini ila mioyo zetu zimejaa na shukurani. Mioyo zetu zimejaa na shukurani Bwana. Hatuna la kusema ila kukushukuru wewe.
Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Ndiyo Bwana, tunashukuru. Tunashukuru Mfalme. Tunashukuru tu Jehova. Baba, umesema kwa kila hali tuwe watu wa kushukuru. Baba, nasi tunashukuru jioni ya leo Mfalme. Tunashukuru Bwana kwa yale maombi yote ambayo umejibu, kwa yale ambayo uko karibu kujibu. Baba, tunashukuru. Tunashukuru Mfalme. Mioyo zetu zimejaa na shukurani. Tunasema asante. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Baba, tumeona ukionekana mara mingi na hata wakati huu Baba, tunaomba Baba bado uweze kuonekana, uwepo wako ukaandamane pamoja nasi kwa jina la Yesu. Naomba tufanye ombi la pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina tukufu la Yesu Kristo tunakuja mbele zako jioni ya leo Mfalme, tukisema ni asante. Asante maana umekuwa mwaminifu. Asante maana umekuwa pamoja nasi Baba tangu tulipoanza asubuhi kufika wakati huu Baba, tuliomba tuanze pamoja nawe Baba, tuliomba uwepo wako uwe pamoja nasi, na hakika tuna ushuhuda ya kwamba umekuwa pamoja nasi. Tumekuona kwa njia iliyo kuu Baba, tumekusikia kutoka kwako na Mfalme, hata wakati huu Bwana, tunapojiandaa, tunapofungua mioyo zetu Baba kusikia kutoka kwako, tuko watu ambao tunatarajia Baba uweze kuzungumza nasi. Baba, ninabariki kila nafsi ambayo iliyo mahali hapa. Baba, ninabariki kila moyo ambao ulio mahali hapa. Ninabariki kila familia, kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Mfalme wa ajabu, nikiinua kila mmoja mbele zako Bwana, ukakutane nasi kwa njia iliyo ya kipekee Bwana. Baba, ukanene nasi kwa njia iliyo ya kipekee Mfalme. Baba, tunapofungua mioyo zetu, tunapokutarajia kwa njia iliyo kuu, e Bwana usitupite, e Bwana usituache, kutana nasi, zungumza nasi Bwana, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Hata watumishi wako Baba mikononi mwako, tunaomba Baba ukawapake mafuta mabichi. Oh Jehova, oh Bwana, oh wanene kutoka kwako Bwana, wanene kutoka kwako Jehova, watumie kama viumbe vyako, kama chombo chako Bwana. Asante Yesu, jina lako liinuliwe na jina lako libarikiwe. Asante Mfalme, asante Jehova kwa kila hali, kwa kila jambo Bwana, kutana nasi na kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Kuna mtu ambaye ana ujauzito kama mimi? Ujauzito wa kiroho? Haleluya. Mimi nina ujauzito wa kiroho. Haleluya. Na ninatarajia kutoka kwa Bwana. So ninaamini kila mtu ana ujauzito wa kiroho na tunatarajia kupokea kutoka kwa huyo Bwana yetu Yesu Kristo. Haleluya. Tumebarikiwa. Amen. So I take this humble opportunity to welcome our mom. Achukulie hapo na ninajua tutabarikiwa sana. Let's appreciate mama.
Napokuja na Mungu ambariki sana. Amen.
Asante. Tupigie Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Najua tuko mahali panapofaa. Haleluya. Na Bwana ako na kusudi la kutu. Tunaweza tuketi dakika moja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na Bwana ako na kusudi. Haleluya. Na hiyo kusudi ni ya kutubariki. Hiyo kusudi ni ya kutuinua, si ndio? Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba wakati tumekuja hapa siku ya leo, sio kukuja tu, Bwana ndiye ametuagiza. Unasikia msukumo, unasikia lazima niende, lazima niende huko na Kristo. Na neno la Bwana ni andiko napenda sana. Wakati ule tunakutana wote, mimi huomba ombi hili kwa sababu hatujakutana kwa sababu yetu. Haleluya. Tumekutana kwa mapenzi yake Bwana, ili mapenzi yake timize. So neno la Bwana linasema hivi, hata hii ni Matendo ya Mitume mlango wa pili, inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya! Napenda hilo neno sana, ya kwamba wakati ule sisi wana wa Mungu tumekutana. Haleluya! Kwa sababu walikuwa wamekutana hiyo siku ya Pentekoste. Haleluya! Walikuwa wote pamoja, kama vile tuko sisi wote pamoja hapa, na tuko na lengo moja, si ndio? Lengo letu ni kukutana na Bwana, lengo letu ni kusikiza neno na tuone Bwana akitenda juu ya maisha yetu. Vile tumeingia sio hivyo tutatoka. Haleluya! Naonanga watu wakienda kwa theater, cinema theater. Si unajua hizo, si tunazijua? Hata hapa Sarit Center sikunayo cinema. Watu wakienda, tunaangalia sinema, tunaangalia sinema, ikiisha unatoka tu vile uliingia. Hakuna kitu unaongezeka. Most of the time you even spend more. Unakula popcorns, unakula nini, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule watoto wa Mungu wanakutana, hatukutani kwa nguvu zetu, hatukutani kwa uwezo wetu. Kuna kitu tunahitaji na ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu, hata neno likinenwa, ndiye atakufafanulia akwambie hilo neno ni lako. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu inaweza tendeka. Hata likiitanwa, Roho Mtakatifu ndiye hukufafanulia ni wewe. Haleluya. Saa ile unaona watu hawatoki, saa ingine Roho Mtakatifu hajashuka juu yao. Akishuka, kwa sababu hakuna neno linanenwa linatoka nje ya mdomo wa Bwana bure. Lazima litimize kusudi lake. And it is the Holy Spirit who gives us the enlightenment. Roho Mtakatifu ndiye hutufunulia, analeta ufafanuzi. Hata wakati ule mtumishi wa Bwana ananena, ni Roho Mtakatifu anafanya tuseme amen, I receive. Hallelujah. Roho Mtakatifu hufanya kanisa la Bwana liwe na moto, na sio moto wa kutuchoma tuishe, ni moto wa kutuchoma turekebike, tutakasike, tukae kama vile Mungu anataka. Nataka tuombe Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuambie Bwana tumekusanyika hapa, na neno linasema ya kwamba wakati ule walikuwa wameketi wote pamoja. Bwana asifiwe. Wanafunzi walikuwa wameketi pamoja. Haleluya. Kwa rumu moja kama hii. Bwana asifiwe. Na kukakuwa na upepo. I pray kuwa na huo upepo leo. Haleluya. Upepo ufanye nini? Let that wind blow from every corner. Haleluya. Na sio upepo huu tunaonanga ukiinamisha miti, upepo wa Roho Mtakatifu. Na huu upepo wa Roho Mtakatifu ukikuja ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, Tukimaliza ibada, kila mtu anajitangazia, unaweka kichwa mkono, unasema siendi kukufa, siendi kumalizika, siendi kutaabika. Nani anakuwezesha usikie kwamba unakubaliana na hiyo? Ni Roho Mtakatifu. And whatever you declare and decree, it becomes established. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ninataka this afternoon, before the servant of the Lord comes, tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu. Ambia Bwana, nijaze leo kama vile hujawahi nijaza, nipatie ndimi mpya. Do you know God can give us new tongues? Haleluya. Mwambie Bwana, nataka unijaze na Roho wako Mtakatifu, nataka unijaze na ndimi mpya Bwana siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Haleluya. Tunaweza simama kwa miguu yetu na uanze kuomba Bwana. Ask the Lord, help me Lord today. I need your Holy Spirit. Sitaki kutoka hapa nikiwa nimekaukiwa. Sitaki kutoka hapa nikapotee. Roho Mtakatifu atanionyesha njia. Roho Mtakatifu nikienda kusoma neno hata nyumbani ataleta kufafanua katika jina la Yesu. We love you, Holy Spirit. Just tell the Lord, we love you, Holy Spirit, this evening. We love you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. We love you. We welcome you. We welcome you. We welcome you in this place.
Wa Bwana, tuingie kwa neno katika jina la Yesu. Na ile kitu tunataka kuhimiza, let us get hold onto the promises ambazo zile Bwana anakuja kutunenea hapa, tukijua ya kwamba when we have the Holy Spirit we are going to make it in Jesus name. Amen. Tusifu Bwana, alafu tukaribishe mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Hallelujah.
Najua tumejiandaa hata tunapoenda kumsifu Bwana, naomba tufunguke na tuweze kumpea sifa zote, maana yeye ndiye anayestahili sifa.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Haya, makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tu imba, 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 tunavyo imba. Ama tumeshiba sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Yes. Imba, imba, imba. Imba, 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 imba. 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 Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Ruka, ruka.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 So we must praise him. And so we must praise him. And so we must praise him. Ask your neighbor for me, who has the final say in your life? Hallelujah. Ask your neighbor for me, who has the final say in your life? Hallelujah. They thought you will not make it this far, but God has a final say in your life. We are in a revival meeting. I want you to know that we are in a revival meeting. On this third day, something is about to take place. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Who has the final say? I say, who has the final say? I say, who has the final say? Jehovah turns my life around. Turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. My life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. If you know that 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 Jehovah has a final say, lift up your voice and tell him, Lord, I am here. Speak to my heart today. Open your mouth, open your mind, open your heart for God tonight. Today, on this third day, something new is about to take place in this place in the name of Jesus. I don't care how bad you came to this service today. I don't know how bad your situation is. I don't know how serious your situation is. Today, there is an encounter. Somebody you're going to encounter the grace, the power, the saving grace of God, the healing grace of God. Come on, somebody, we are in the third day of this revival meeting. Something is happening in this place. Yes, there is enough grace. Yes, there is enough power. Yes, there is an ability. Yes, the power in the word. Something is about to take place in this place. Give you praise. Lord, we give you praise. We give you praise, Lord. Oh Lord, we give you praise. We thank you, Lord, for your presence in this house.
Thank you, Jesus.
Come on, let's just give him Holy Ghost wave in this place. Let's give him Holy Ghost wave in this place. Lord, we give you praise. Thank you for your presence in this house. Thank you for deliverance. Thank you for the healing. Thank you for the power of the Holy Ghost. Thank you for the Pentecostal that is being born in this House.
Yes.
Thank you for the revival